Kocha Ramadhan, hongera kwa kukamilisha siku yenu vyema hii leo.
No, ilikuwa siku nzuri, haikuwa rahisi. Nipongeze watu wote walihusika, kamati mbalimbali zilihusika, mkoa, Sirefa, watu wote walikuja kutusaidia kwa kuwa sisi wenyewe tusingeliweza bila kuwa na ushirikiano wa mkoa wote. Na hili nalo inaleta picha, ningeomba kama hata kwenye season tunaendelea nayo tuwe na huyu ushirikiano, tutafika mbali sana.
Umejisikiaje leo unakutana na marafiki zako kwenye benchi la ufundi, kocha wa Igonoa, lakini vile vile msaidizi wake ambaye ni mwanafunzi wako Hamis Tambwe?
No, wote ni kucorrect, wote walikuwa wanafunzi wangu.
Wote.
Yeah, Jimmy alikuwa mwanafunzi wangu 95 tulikwenda naye World Cup ya under 20. Yeah, wakati tulicheza fainali na Cameroon ya kina Eto, Njita na nani, wote hao wa vijana wangu. Na nafurahi sana kuona kama inafikia wakati vijana wangu wanakuwa na wanachukua majukumu ya walimu wakubwa, inakuwa vizuri sana. Tambwe ndo bado anatoka uwanjani, namuona hapo na taendelea kuwapa maadili ili waendelee sana. Ni jambo la faraja sana kuona vijana wamekuwa na wenyewe wanaweza wakachanga mchango wao wa kitaalamu kutaka mpira uendelee. Ni jambo lizuri sana.
Hakuna muda tena wa kusubiri, ratiba ya ligi imekwisha kuanza. Mmeridhika kiasi gani na namna ambavyo mmeiona timu yenu performance kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa?
No, performance haikuwa mbaya, performance ilikuwa nzuri, hatuko mbali sana. Kuna vitu fulani vichache tu vya kusema turekebishe, na tunajua kama ligi itakuwa ngumu na upinzani mkubwa na haitokuwa rahisi. Tutaendelea kupush kama gisi nilisema, gisi mkoa mzima ulikuja ukatusupport, vijana uwanjani wakafanya kazi yao vizuri. Na nategemea kama huyu msimu watu wa Singida na ligi itegemee kama tutaleta changamoto kubwa sana kwenye ligi.
Kama ambavyo ninyi wenyewe mnategemea, ndivyo ambavyo mashabiki wengi kuanzia wadau wa mpira wa miguu wanaamini kwa usajili na maingizo mapya ya kikosi cha Singida Black Stars, basi kuna kitu kikubwa kitakwenda kufanyika.
Ndio matarajio yetu. Matarajio yetu ni kusema kama ukitizama miaka yote tulisajili, huyu mwaka ndio tumesajili kwa bei kubwa na wachezaji wazuri, unaona? So nategemea kama itakuwa tofauti na miaka mingine. Tulipata matatizo mwaka jana, tulikuwa mpaka fasi ya 4. Lakini wakati palikuwa issue ya kujigawa na nini, wamoja walikwenda Singida, wengine wakaenda EF. Sasa hiyo issue ilifanya EF ilikuwa iko chini kabisa, lakini tuliipandisha Singida, Fountain Gate na yenyewe ilibaki juu, ili drop kidogo. Sasa nategemea kama huyu mwaka tutakwenda na nguvu. Nguvu za tulianza nazo mwaka jana ni nguvu tutaanza nazo huyu mwaka, na nategemea kama watu wategemee furaha na matokeo mazuri.
Ishara ya mlichokuwa nacho nyie manake inamaanisha kwamba hata timu zingine zimejipanga kama ambavyo mmejipanga nyie. Mnaweka taswira gani kwenye hilo?
No, itakuwa unajua kama tusidanganyane, kuna timu tatu nne zenye zinajulikana Tanzania na kuna timu mbili zinajulikana Tanzania zinakuwa nyuma ya hizi 16. Timu haziko 16. Kuna watu tukifanya ligi tunajua tunafanya ligi na timu gani na timu gani na timu gani. So ligi yetu tunajua tunajipanga kufanya nini kwenye ligi. Lakini kitu ambacho ninachokijua malengo yetu ni makubwa sana na nategemea tutayafikia inshallah.
Shukrani sana.
Shukrani.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.